Anahusishwa na Allan Okello, lakini inasemekana ya kwamba Young Africans, rais wa Young Africans Engineer Hersi ni kama ameingilia kati hili swala. Tukasema ya kwamba isiwe shaka tumpate mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe tuzungumze naye. Kwa hiyo ndugu yangu,
Kwema ndugu yangu, mambo yaendaje?
safi, na uko vizuri
Fresh mishe vipi?
fresh. Mara baada ya kushuhudia Albadiri, sasa Allan Okello testa usajili mwamba anataka kutua ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Young Africans inasemekana kaka
Unasema tena Albadili kaka? Albadili?
somwa kaka,
Albadili tena wapi na wapi?
mashabiki wanamtafuta naye hujumu Simba.
Mashabiki hao. Hivyo umeisoma kabisa, wako serious?
Kaka wamechachamaa kweli kweli, wako serious kaka.
Ah, sidhani.
Unadhani
Ya, sidhani kama itafanikiwa. Kama ni
inasemekana, lakini kuna wengine hawajakuwepo pale kwenye Albadiri.
kaka, mimi naona kama wanafanya masiara. Mimi naheshimu wanachokifanya na bwana wasinisomee mimi.
Wewe wasikusomea.
Mimi naheshimu, wasinisomee. Ni issue ambayo ni serious. Sio vizuri. Ya of course na kubali Albadili. Of course ukimsomea mtu ambaye alikufanyia labda ubaya inaweza kweli ikakupata. Kuna wengine mpaka wanaweuka, wanakuwa wewe, wanachizika. Ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo kama wao wanahisi ni njia sahihi ya kuweza kuunandii kupata kile ambacho wanachokipata, sawa, lakini mimi siamini.
Uamini kama mnyama amekuwa mashabiki wamesoma Albadili.
Yaani mimi ambacho siamini ni kwamba hiyo Albadili inaweza ikafanikiwa.
Aha, kusoma anaweza wakawa wamesoma lakini kufanikiwa.
Kufanikiwa, kwa sababu mimi siamini, yani kwa sababu mimi naona wao wanajichanganya wao kwa wao tu wenyewe ndani. Wanavurugana wao kwa wao. Na hiyo kwenye maisha ni kawaida, inatokea kwenye maisha ya mpira wa miguu, maisha binafsi, kuvurugana ni kawaida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana, mimi naamini bwana hiyo itapeperuka, lakini cha msingi wazingatie tu kutengeneza timu yao.
Sawa sawa.
Basi.
Sawa, kwenye kutengeneza timu hapo Hamisi Kabwe, mnyama Simba alikuwa anahusishwa sana na Allan Okello kutokea Vipers. Lakini inasemekana ya kwamba Engineer Hersi, rais wa Young Africans, mwamba katibua pale. Vipi za kwako za ndani zinasema nini kama?
Mwamba huyu hapa, ukimuona tu ten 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 ten, ujue shughuli unayo.
Mwamba.
Ndio Engineer Hersi sasa hivi.
Ndio Engineer Hersi huyo bwana. Hivi ni kweli kaingilia hiyo?
Engineer Hersi akienda sehemu ujue ana masiara kabisa, ujue ni mtu wa kujilipua yani. 700 anatoa. Umeona?
Ilikuwa.
Ni mtu wa kujilipua yeye. Tofauti na matajiri wa mnyama kidogo huwa wanasikilizia yani. Sababu issue ya Allan Okello mimi nilipata mapema kabisa. Mwanzoni kabisa Simba wakati wanamtaka. Unajua uzuri, vyanzo vyangu mimi havitegemei tu Simba. Vyanzo vyangu pia vinategemea pia kwa wale watu ambao wanatakiwa. Yaani kwa mfano kama Allan Okello, nisipozipata Simba nitazipata hata kwenye kambi yake yeye. Sio vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilizipata mapema sana. Na nilizipata kwamba Simba kilichowafelisha ilikuwa ni mzigo. Waliambiwa watoe fedha, umeona, kama milioni 400 wakachimba.
Milioni 400.
Nasikia wakachimba. Umeona. Na kipindi kile Allan Okello unajua alikuwa hajafanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN, nyota haijawaka kwa sababu mashindano ya CHAN alikuja akafanya akabasti, unajua ba kila mtu Allan Okello, Allan Okello, Allan Okello. Unajua zile ile ikafanya vilabu vingi kumtolea macho.
Yeah.
Lakini pia mkataba wake unaelekea kuisha mwishoni mwa msimu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo inawezekana Vipers wanaweza wakafanya biashara ni eneo hili, yani dirisha hili dogo wanaweza wakafanya biashara. Kwa hiyo baada ya kubasti thamani yake ilipanda maradufu.
Sawa sawa.
Simba wakachikichia zaidi, hawakurudi kabisa. Sio vizuri? Na ndio maana unaona wakaingia sokoni kwenda kumchukua mtu kama Neo Maema. Umeona? Waliamini angekuja na angeleta kidogo utofauti kwenye kikosi, lakini haijawa hivyo. Sasa Allan Okello mimi leo nilipata nafasi ya kuzungumza na chanzo changu ambacho nakiamini kutoka upande wao, kutoka Uganda, St. Mary pale Kitende. Kazungumza nao wakanihakikishia kwamba Allan Okello Bado ni mchezaji wa Vipers na bado hajafanya mazungumzo, sio vizuri, na klabu yoyote, kwa sababu focus hivi sasa ipo kwenye mashindano ya AFCON. AFCON kwa sababu anahitaji kwanza kuperform, umeona eh? Anahitaji kuperform ili yale mashindano yaweze kumtangaza, aweze kupata deal kubwa zaidi kutoka Afrika Mashariki. Yaani mpango wa kucheza Afrika Mashariki kwa kifupi hana.
Hana.
Afrika Mashariki hana, kwa kutegemea mashindano ya AFCON yanaweza kufanya nini, yakamtengenezea mazingira ya kuuzikana nje, Ulaya Mashariki, nchi za Kiarabu, ama ikiwezekana Kusini, Afrika Kusini. Ndio akili yake ilipo, kwa jinsi ambavyo mimi nimezungumza naye, ila akasema kama mambo yakienda kombo, kama mambo yakienda off, no way out, anaweza akafanya nini, akacheza hapa,
Sawa sawa.
sio mla vizuri eh? Kwa hiyo kama imebakia miezi 6 ya mkataba wake kuisha Allan Okello, ina maana lazima kuna klabu nyingi zitaenda kuongea naye, na akanithibitishia kwamba hata Young Africans pia na wenyewe wameonyesha interest ya kumtaka Allan Okello. Sio mla vizuri eh?
Sawa sawa.
Sasa inawezekana kwa sababu Engineer Hersi na yeye yupo Morocco kwenye mashindano ya AFCON,
AFCON.
ikawa rahisi kufanya mazungumzo.
Yeah.
Umeona eh? Ikawa rahisi kuzungumza na mwisho wa siku kama akikubaliana, kuna uwezekano akaja kwenye kikosi cha Young Africans, lakini bado maamuzi hajaamua, kwa sababu akili na mawazo ya Allan Okello anaamini bado ana nafasi ya kucheza nje ya Afrika Mashariki. Sijui umeelewa vizuri, ana nafasi hiyo ya kucheza nje ya Afrika Mashariki kwa chanzo changu mimi ninachokiamini kabisa, lakini mpaka hivi sasa bado hajasaini mkataba na timu yoyote, wala hakuna makubaliano yoyote ambayo yamefikiwa chanya na klabu yoyote.
Sawa sawa.
Simba hapa katikati hawakurudi tena.
Na Simba kweli walikuwa wanamhitaji.
Mara ya kwanza walikuwa wanafanya nini?
Ya mara ya kwanza. Walikuwa wanamhitaji.
Wanamhitaji, ila hapa katikati, kwa vyanzo vyangu mimi vya uhakika kabisa ni kwamba hawakurudi tena.
Okay.
Yeah. Kwa kama Yanga wanamtaka, wanaweza kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya nini, ya kumchukua.
Sawa sawa. Hivi Hamisi Kabwe, ukimwangalia Allan Okello anapata nafasi katika kikosi ya Young Africans na kwamba Young Africans ni kweli wanaohitaji na mchezaji kama yeye?
Anapata vizuri sana tena. Young Africans nafikiri wanachelewa kumpata Allan Okello, walihitaji kumpata haraka sana kwa sababu ya kitu kimoja.
Okay.
Unajua Doumbia, mimi naamini hakuwa replacement sahihi ya Stephane Aziz Ki, umeona eh? Ila Allan Okello anaweza angalau akafikia ile potential alikuwa nayo Stephane Aziz Ki, kwa sababu ni goal scoring midfielder, yani ni kiungo ambaye ana uwezo wa kufunga. Kile alichokuwa anakupa Aziz Ki ndicho anachoweza kukupa nani? Allan Okello, na ni mzuri pia kwenye kutengeneza nini, nafasi. Nikimwangalia Doumbia sioni hicho kitu, ni depth, wanasema ni depth player, yani ni mchezaji ambaye ni mzuri, anaongeza tu na ndi idadi ya wachezaji kwenye kikosi. Kwa hiyo kama atahitajika anaweza akacheza na akatoa kitu kizuri kwa wakati huo, lakini sio mchezaji ambaye unaweza kusema huyu ni star wa timu ambaye anaweza akatupa kitu. Kuna muda ulikuwa ukiangalia Uganda, ukimwangalia Allan Okello unamuona kabisa kaibeba na ndii mabegani mwake. Umeona vizuri? Na kwa bahati nzuri ni versatile. Ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji, lakini pili ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia. Na ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo sifa za Allan Okello na Stephane Aziz Ki zinafanana. Kama kuna eneo ambayo Young Africans wakati wanafanya usajili wangempointi mtu sahihi zaidi kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki, basi ilikuwa ni Allan Okello kuliko Mohamed Doumbia. Mimi ukiniuliza hivi, kwa sababu ana sifa zote za kuwa mrithi wa Stephane Aziz Ki. Sasa issue ya kufanikiwa au kutokufanikiwa, hilo ni swala lingine, ila mimi naamini kwenye usajili wa Dumbia, Azam aliwaingiza shaka Yanga, aliwaingiza shaka kwamba ndio alikuwa replacement sahihi wa Aziz Ki, hapana. Ila kwa sasa hivi kumtaka Allan Okello mimi naona ni sahihi zaidi, kwa sababu ana huo uwezo wa kukupa goals na yupo direct sana kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki. Kwa kwangu mimi itakuwa ni chaguo sahihi zaidi. Ni sasa issue ya kufeli ama kufaulu, hiyo ni issue ya mpira, umeona? Kwa sababu nafikiri watu wengi wanachokosea ni kitu kimoja. Ukisema mchezaji ni mzuri na ana uwezo mkubwa, basi wanataka akitoka huko tu aje tu afanikiwe. Akifeli kwambia, "Ah, ulisema atafanikiwa." Na naambia acheni akili za kijinga. Football haiko hivyo.
Sawa sawa.
Mchezaji anaweza akatoka huko ni bonge moja la player. Si umeona kwa mfano sasa hivi Alexander Isak katoka Newcastle anawaka kweli kweli, lakini kaja Liverpool ana struggle kuingia kwenye kikosi cha kwanza na akaumia na kuumia. Kwa hiyo anaweza katoka mchezaji huko bonge la mchezaji mzuri akaja sehemu akafanya nini? Akafeli. Lakini ukimprofile kwa kule anapocheza na mahitaji ya klabu, unaona kabisa huyu mchezaji anafaa kufanya nini? Kuja kucheza. Kwa hiyo nikimprofile vizuri Allan Okello, umeona ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuja Young Africans na akaperform kwa kiasi kikubwa sana na akawa replacement sahihi ya mtu kama Stephane Aziz Ki. Inawezekana asifike kule alipofika Stephane Aziz Ki, lakini kwa kile ambacho alichokuwa anakitoa Aziz Ki kwenye uwanja, kufunga, kuassist, huyu bwana mdogo atakupa execution yake, umeona eh? Lakini pia na ndio wasema ni moja kati ya viungo ambao wana ile technical ability kubwa, lakini kama haitoshi pia ana ile agility, moja kati ya viungo ambao wana agility nzuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni aina ya wachezaji ambao Young Africans wakiwapata wanaweza wakala shuti, na sio tu Yanga, hata Simba angeenda, kwa sababu
Simba kwa unavyoona wana uhitaji na Allan Okello. Yaani kwa mfano kama akifanikiwa kusajili ni chaguo sahihi.
shida ni moja. Shida Simba wana Jean Charles Ahoua, ila Allan Okello mimi namuona ni bora kuliko Ahoua, anaweza kukupa vitu vingi zaidi kuliko Jean Charles Ahoua, sio vizuri.
Okay. Kuliko. Okay.
Alafu pia Afrika Mashariki hapa amekaa kwa muda mrefu kwao Uganda hapo, sasa tuna mazingira ya Tanzania, umeona hakuna tofauti yoyote. Kwa hiyo naona zaidi akija Simba kuna uwezekano mkubwa akawa ni akaongeza kitu bora zaidi kuliko Jean Charles Ahoua, sio vizuri. Lakini akili yangu nyingine inaniambia nikimwangalia Morris Abraham, nikimwangalia na Allan Okello, kwa nini Simba wasimtengeneze Allan Okello wao kwa Morris Abraham?
Na inawezekana.
Na inawezekana, yaani ni kumtengeneza Morris Abraham kuwa Allan Okello, kumpa nafasi. Atakosea, atakosea, lakini atakuja atapatia. Kwa mfano, kuna muda Yanga walikuwa wanataka kukata tamaa kwa Clement Mzize, lakini walimvumilia, akawa anakosea anakosea, akapatia akapatia. Sasa hivi kaja kuwa mchezaji muhimu sana, ni kwa sababu tu ampata majeraha. Kwa mimi naamini hata kwa Simba wana uwezo wa kumfanya Morris Abraham akawa Allan Okello wao. Kama Vipers wameweza, kwa nini Simba washindwe kumpa nafasi yule bwana mdogo? Na ana kila kitu, spidi, uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi, uwezo mzuri wa kufunga, ni versatile yeye pia, ana uwezo wa kutokea kulia, ana uwezo wa kutokea kushoto. Umri wake bado mdogo. Kwa nini waende kwa Allan Okello wakati wana Morris Abraham? Mimi sioni kama kuna huo umuhimu. Yaani usisajili tu kwa sababu ni fashion, unasajili tu ili mradi, lakini angalia mahitaji ya timu kwa wakati huo na una aina gani ya wachezaji.
Sawa sawa.
Sio vizuri. Kama ingekuwa ni kumuondoa Joshua Mutale labda na kumuongeza Allan Okello, ningesema yes, inawezekana hivyo. Lakini mimi kwa akili yangu ya kawaida inaniambia kwamba wakimuondoa Joshua Mutale, Simba wanapaswa kupata mchezaji upgrade ya Allan Okello, yaani wanapaswa kupata mchezaji ambaye atakuwa na uwezo maradufu ya Allan Okello.
Sawa sawa.
Simela vizuri? Yaani kuliko kumuondoa Joshua Mutale alafu kumleta tena Allan Okello. Mimi ukiniuliza mimi, wanahitaji kupata mchezaji ambaye atakuja ataleta utofauti kwenye lile eneo la kiungo cha ushambuliaji, kwa sababu kitu anachokitoa Allan Okello anaweza kukitoa Morris Abraham. Kwa nini mumchukue tena Allan Okello?
Sawa sawa.
Kwa nini msitafute mchezaji ambaye atakuja kuleta kitu kikubwa na cha utofauti zaidi kwenye kile kiungo cha ushambuliaji kama ilivyokuwa kwa Elie Mpanzu. Alivyokuja tu kila kitu kikawa tofauti kwenye lile eneo la kiungo cha ushambuliaji na umuhimu wake ukaongezeka. So mtoe Mutale, mlete na ni kiungo mshambuliaji ambaye atakuwa ni tofauti kabisa na wale viungo washambuliaji waliopo pale. Sio tena umtoe Mutale umlete tena Allan Okello, wakati ukiangalia sifa zake zinataka kuendana na Morris Abraham. Mimi nitaona kama Simba wanatwanga maji kwenye nini? Kwenye kinu. Ila kwa Allan Okello hivi sasa nafikiri Yanga wanamhitaji zaidi kuliko Simba.
Sawa sawa.